Tuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala.
Ni mwaka mmoja sasa umepita toka tumeondokewa na rais wetu mpendwa, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Ni kipindi kigumu ambacho Watanzania tulikipitia kwa kweli, na sasa umetimia mwaka mmoja bila shujaa huyu rais ambaye amefariki akiwa madarakani, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Shujaa huyu ambaye alizaliwa tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 na kufariki Machi 17, 2021. Alikuwa rais wa tano wa Tanzania akitokea katika Chama cha Mapinduzi CCM, akiongoza kwa muda wa miaka 5 na nusu hadi kifo chake. Amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika bunge la kitaifa nchini Tanzania, na tangu mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Tarehe 12 Julai mwaka 2015 hayati Dr. John Pombe Magufuli alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan ambaye hivi sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuchukua nafasi hiyo ilipotokea kifo cha mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika uongozi enzi za uhai wake amepata kufanya mambo mengi sana, kuwafanyia Watanzania mambo mengi, na haya ndiyo ambayo tunakwenda kuyasikiliza katika baadhi ya ziara zake na hotuba mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya kwenye maeneo hapa nchini Tanzania.
Mumesikia kuwa tuliunda tume ya kuchunguza biashara za madini na vito vya thamani. Matokeo yake kila mmoja wetu hapa mmeyasikia. Kwenye madini kule ni maajabu yanayofanyika, ni maajabu. Nataka niwaeleze kweli ndugu zangu, ni ovyo, ni ovyo, nasema ni ovyo. Watu wanasomba, wanachukua kama wanavyotaka wao, wanabeba madini ya aina 15, halafu wanakueleza wana madini mawili tu, halafu hayo wanayaandamine, wanayanda invoice, halafu hawalipi hata royalty. Wamesomba matrillions ya fedha katika nchi. Ni bahati nzuri tu nchi ile ni tajiri, lingekuwa limeshafilisika. Inaonekana Mungu aliipendelea sana nchi. Halafu vinasombwa vitu vyetu, sisi tunashangilia. Na wapo wengine wasomi tumewaweka wakasimamia rasilimali hiyo, wanakuwa pate ya hao watu wanaotuibia. Kuna document mpaka watu waliandika kusema hawa wasilipe ushuru wowote wala kodi, anasaini Mtanzania. Ni maajabu. Ninawaambia ndugu zangu, ni maajabu. Mimi ndiyo rais, ninajua siri zote za nchi hii. Nisingeweza kuzungumza haya kama haya ninayoyazungumza siyajui. Ni kuguswa tu na Roho Mtakatifu nashindwa kuwataja.
Kila Mtanzania ana wajibu wa kuijenga nchi yake. Hakuna mtu atakayekuja kutujengea Tanzania. Na Watanzania wote, si wa Meatu tu, Tanzania nzima, tuachane na mawazo ya kufikiria kuna wafadhili watakuja kututunzia nchi yetu. Mtegemea cha nduguye hufa hali masikini.
Siku moja mtanikumbuka.
Tunawashukuru UNFPA wametambua umuhimu wa kuja kutusaidia. Wanataka tuwe na population nyingi. Wangekuwa hawatutaki wangetuacha tukafa, lakini wamekuja kututunza ili tuzae zaidi, tuibiare. Ninajua waziri hapa anapenda kuzungumzia uzazi wa mpango. Ndio maana mimi mambo mengine huwa sikubaliani nao. Ukupangirwa kubyara alama kiuli nako niyo kalebina. Ziko nchi zilipangiwa mpango wa kuzaa, leo wanajuta.
Wanatafuta mtu wa kuzaa katika nchi zao. Kuna nchi moja hapa sitaki kuitaja, idadi ya wazee imekuwa nyingi kuliko idadi ya vijana. Wanafikiria sasa watafanyaje katika taifa la mwanzo. Wamekuta asilimia karibu 60 wana miaka kati ya 60 na 100, na vijana hawataki kuzaa. Maana yake baada ya miaka kadhaa inayokuja taifa hilo halitakuwepo. Walipanga mpango wa kuzaazaa mmoja mmoja. Beberu wazunyaga nabuteka gedo wafume kodo. Mimi nawaeleza ukweli, mtadanganyika kwa mipango mingine ya ajabu sana. Tunachotakiwa Watanzania, tuko milioni 55, ni kuchapa kazi ili kusudi utakao wazaa uwalishe. Kama huwezi kufanya kazi, hapo ndipo uende kwenye mipango ya uzazi. Lakini kama una uwezo wa kulima shamba lako, una ng'ombe zako, amabere galiho, amaliboto galiho, amasunga galiho, upanga uzazi wantuki. Ninawaambia hayo ndiyo mawazo yangu. Wale ambao hawafanyi kazi, wavivu wavivu, ndio wanajipangia watoto. Analima mwaka mzima na kategemea kamnazi kamoja, wategemea katunumbu tubili. Huyo akipanga uzazi sawa. Saa nyingine hata uzazi utakataa tu, kama ushibi ukubyara gete ukuduru ukubyara ukoyishene na tunakuchege na ntu ukubyara. Nasema uongo ndugu zangu wa Meatu? Nasema uongo? Ukubyara orore nzara, ukubyara orore nzara kirona habulero tolina Meatu oe. Au akina mama ukong'onyo mwana orore nzara amabereka kufuma. Huo ndio ukweli. Sasa mimi ninachowaomba ndugu zangu, mbele ya waziri wa afya ambaye anazungumzaga sana mambo ya kucontrol uzazi, limeni, fanyeni kazi. Ukiwa na chakula cha kutosha
Katika jiji hili la Dar es Salaam. Dar es Salaam imebadilika sana. Mtu ukiwa na chakula chako umekificha, huwezi ukapelekea mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Dar es Salaam yote karibu ilikuwa ni watoto wa jirani. Nikificha nitakuwa na wadanganya. Sasa mmenizalia watoto asilia. Hongereni sana Dar es Salaam. Maendeleo hayana chama.
Lakini lazima kiwepo na chama kinachotoa maelekezo. Haya yote yameandikwa kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Sasa unapochagua watu kama wakina Mtemvu na wabunge, mkamchagua na rais, mkachagua na madiwani, mimi mmenirahisishia. Mmenirahisishia kuchapa kazi kweli kweli. Na ndiyo maana linapojitokeza swala la kufanya mabadiliko katika kuhakikisha mambo yetu yanafika haraka, lazima niyatekeleze. Kwa hiyo nimeanza na hili kwa mbunge wenu ambaye pia amezungumzia kuhusu maji, na watu wangu wa maji wanasikia. Nina uhakika mambo haya yatakuwa solved. Alafu unapata raha unapoombwa pia kwa lugha nzuri. Mtu unaombwa kwa kutukanwa tu, na wewe unamtukana kwa kumnyima miradi, kwa sababu nao waomba sio malaika. Ni malaika tu anaweza akatukanwa bado akakusamehe, lakini kwa binadamu mwenye moyo wa kawaida anahitaji. Ninaamini ikiwa tutaweza kuongeza ukusanyaji mapato na kuziba mianya ya wakwepaji wakubwa wa kodi ambao huipotezea serikali mamilioni na mabilioni ya fedha, tutakuwa hatuna sababu ya kufukuzana na akina mama ntilie na vijana mitaani katika kuwakusanyia kodi. Kodi ambazo hatuzikusanyi ni nyingi, ambazo zingeweza zikaendesha uchumi wa nchi hii badala ya kukaa na kusumbuana wanyonge ambao wanajitafutia riziki yao kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo niwatake viongozi wateuliwa walio chini ya mamlaka yangu wakalisimamie hili badala ya kuwanyanyasa wananchi wa hali ya chini wanaojitafutia maisha yao. Na ikiwezekana waweze kuandaa maeneo maalum kwa ajili ya wao kufanya biashara. Hata Ulaya wanafanya hivyo, badala ya kila mahali mtu anapokwenda ni kufukuziwa, lakini hata wakichukua chakula wanakila wao. Kwa hiyo haya hayawezi tukayaacha yaendelee kufanyika hivyo. Kuhusu swala la afya, Mheshimiwa Spika, dhamira ya kujenga uchumi wa kisasa na swala la kupambana na umaskini linakwenda sambamba na kuwa na wananchi wenye afya bora. Kwa kutambua ukweli huu na mahitaji ya huduma bora za wananchi wetu, serikali ya awamu ya tano itahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za afya kwa kufanya baadhi ya mambo yafuatayo. Kwanza, kuimarisha huduma za afya pale zilipo na kuanzisha pale ambapo hazipo. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila kijiji kinakuwa na zahanati, kila kata inakuwa na kituo cha afya, na kila wilaya inakuwa na hospitali, na kila mkoa unakuwa na hospitali ya rufaa. Lakini pili, tutaimarisha na kuboresha huduma za afya kwa kuongeza utaalamu katika nyanja za afya kwa kuwapatia mafunzo watumishi wake ndani na nje ya nchi, na kwa kuzipatia vifaa bora na vya kisasa hospitali, vituo vya afya na zahanati zetu. Lengo la kufanya hivyo ni kuwezesha upatikanaji wa huduma mahususi hapa hapa nchini, na hivyo kutolazimika kupeleka watu wetu kutibiwa nje ya nchi, kwa sababu imekuwa ni kawaida kila mtu akiumwa hata mafua ni kwenda nje, wakati kumbe wangeweza kutibiwa hapa vizuri na akapona na tukasevu hela zikatumika kutengeneza mambo mengine ya faida ya nchi yetu. Lakini tatu, tutaongeza bajeti ya dawa na kuboresha mfumo wa upatikanaji ili kuhakikisha dawa zinapatikana katika hospitali, vituo vya afya na zahanati zetu. Aidha, tutahamasisha wananchi wajiunge
Na bima ya afya. Kuhusu swala la elimu, Mheshimiwa Spika, natambua juhudi kubwa zimefanyika katika upanuzi wa elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo vikuu. Serikali ya awamu ya tano itajielekeza katika kuongeza ubora wa elimu inayotolewa, ikiwa ni pamoja na kuongeza mkazo katika masomo ya sayansi. Aidha, tutahakikisha kwamba vifaa vya kufundishia na kujifunzia vinapatikana, ikiwa ni pamoja na maabara, vitabu, madawati na kadhalika. Tutahakikisha kuanzia Januari mwakani elimu kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne inatolewa bure. Na ninaposema bure, maana yake nina maana ya bure. Wahusika wasije wakatumia swala la kusema bure halafu waanze kutengeneza mamichango ya ajabu ajabu ya kuwatoza wanafunzi wale. Ni lazima tuanzie mahali kwamba tunaposema bure maana yake ni bure kweli. Lakini kama tulivyoahidi kwenye kampeni, tutahakikisha kwamba wanafunzi wengi zaidi wa elimu ya juu wanapata mikopo kwa wakati. Tutashughulikia masilahi na kero za walimu wa ngazi zote, ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba za walimu vijijini na kuiunga mikono benki ya walimu ili iweze kuwanufaisha zaidi.
Msikilizaji, hayo ni machache tu kati ya yale mengi ambayo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli enzi za uhai wake aliyafanya. Katika hayo bado wananchi nao pia hawajataka kuwa nyuma, na hasa kwa siku hii muhimu na kubwa sana ambayo tunakumbuka tarehe rasmi ya kumpoteza kiongozi wetu, shujaa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hawa ni Watanzania nao wanamzungumzia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye hatunaye na hivi sasa ni mwaka mmoja toka ametutoka.
Mimi namkumbuka rais ambaye tulikuwa naye na aliyotutoka, basi hiyo kwa mengi zaidi, hasa kwa kazi zake na hasa tulivyoishi naye na hamasa aliokuwa anawapa Watanzania. Hasa kuna mambo mengi kwa vijana, shule, nini, kuwajali Watanzania, na leo hii mambo haya tunayaona tena. Hata mama pia anawajali Watanzania. Juzi hapa juzi juzi nadhani ndugu zetu hawa wa Yanga Afrika wameenda kucheza mchezo, ametoa milioni 15, ile ni hamasa. Basi na mambo mengi ametembea kwenye shule fulani za sekondari na kuwapa hamasa, bado anatupa moyo wa Tanzania. Ili tumuenzi kwa yale aliyofanya, tufanye kazi kwa bidii, tuwe na mshikamano, tuache mambo mengine. Watanzania tuwe pamoja, tusijali ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kazi yake, haya na makosa. Tuzidi kumuombea na tuombeane heri. Mimi ni hayo tu bwana mtangazaji.
Mimi naitwa Velo, mkazi wa Mbagala. Namkumbuka Magufuli kwa mazuri aliyotufanyia. Baba alikuwa ni rais wa wanyonge, tukifanya biashara anatuonea huruma. Kwa hiyo mimi bwana namkumbuka sana Magufuli kwa mazuri alionifanyia. Kwa hiyo nitaendelea kumkumbuka baba yetu hayati Magufuli, rais wetu. Kama mimi nilikuwa na mtoto ambaye tumemzaa, wengine hawana baba, akatoa elimu bure, watoto wakawa nasoma, tukapunguziwa mambo mengi. Kwa kweli duniani kinachotakiwa huwa hakidumu. Kwa kweli tutaendelea kumwenzi Magufuli baba yetu, namkumbuka kwa mazuri aliyonifanyia mimi kama Mtanzania.
Naitwa Ramadhani Alberto Balama. Mimi namkumbuka vizuri tu kwa sababu alikuwa ni rais wetu na mengi nikayafanya, na mpaka sasa mengine aliyoyaacha yanaendelea kufanyika. Sisi tunamshukuru kwamba aliyetuachia sasa yuko vizuri zaidi. Mambo yake yanaendelea kwenda kufanyika vizuri kwa uhakika. Mama amemwacha vizuri na miradi yake iliyokuwa ameiacha mama ameamua kuiendeleza. Na tumekuwa amani ipo vile vile, haijaharibika amani yetu. Sisi tunachoshukuru kwanza ni hilo tu kwamba kama Watanzania cha msingi kwanza kuomba amani. Amani toka amefariki huyo mzee, hatukutarajia kwamba atakuja kufa rais madarakani, lakini amani yetu imebakia pale pale. Mama ameamua kuidumisha amani na kazi zimeendelea. Mama ameamua kuendeleza kazi, ameamua kuwatuliza Watanzania kwamba kila jambo lina heri na halina heri, lakini heri ya Mwenyezi Mungu kamchukua Bwana John Magufuli na yeye amebakia akiwa anaiendeleza Tanzania. Tunamshukuru sana mama. Ni mengi kayafanya. Sasa ni binadamu, Hatuwezi kusema kwa sababu binadamu kila binadamu aliyeumbwa na mapungufu. Mengi kayafanya na mengi hajayafanya, lakini tunayokumbuka zaidi ni kwamba tu kwamba alisimama msimamo mmoja kwamba anatetea haki kwa wanyonge. Na hata aliyemwacha naye anatutetea mpaka leo, ndio maana tupo. Tunamshukuru kwa kweli, tunamshukuru.
Kwa jina naitwa Mama Ajilati. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kusema ukweli, baba tunamkumbuka sana. Tulikuwa tuna haki ya kufanya biashara sehemu yoyote. Yaani ametufanyia mambo mazuri mengi, siwezi kusema, lakini tunamkumbuka sana Dr. Magufuli.
Naitwa Maneno John Tulimnyago. Na mkumbuka kamengi zaidi kama kwenye elimu bure. Mimi Mungu alinijalia uzao. Watoto ninao 8, lakini ile ya elimu bure ile kama asingeiweka mimi naona ningeaibika na familia yangu, lakini kwa sababu ya elimu bure watoto wangu wamebadilika kusoma hadi wa kwanza sasa hivi anaenda 5. Kwa hiyo na wale wengine wadogo zake wote wako shule, wako vizuri, wanaenda vizuri. Na kwa hiyo hayo mambo ya nauli sijui uniform daftari vyenyewe nahangaika nayo hivyo hivyo, lakini elimu bure imeniokoa sana.
Mimi naitwa Sufiani Hasani. Mimi niko Kariakoo, shughuli zangu ndo nakofanyia. Rais John Joseph Pombe Magufuli ni rais ambaye tutamkumbuka kwa mengi mengi ambayo ameweza kufanya, hasa kwa upande wa barabara, elimu bure, shule, zahanati, ni mambo mengi ambayo tutaweza kumkumbuka kwa kweli, na ni rais ambaye alikuwa ni mfuatiliaji wa kila jambo, kila miradi ambayo alikuwa anaitoa alikuwa ni mfuatiliaji na mfuatiliaji wa karibu sana kwa kweli. Tutaendelea kumkumbuka kwa hayo mengi sana.
Msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa leo naomba niishie hapa, japo najua wewe unayo mengi zaidi unayafahamu wewe kumhusu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye hatuko naye. Mimi naitwa Albano Eliudi, sauti mamlaka, ambaye pia nimekuandalia na kukuletea mtiririko mzuri huu wa kumbukumbu nzuri ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Bye bye.
Tuagane baba, ona zile ndege, reli hata madini ulisimamia baba, mwanga tukaona.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.